Kulingana na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro inayokiuka haki za binadamu. Nataka tu nizungumzie kwamba wananchi wanaoishi tarafa ya Ngorongoro sio wavamizi katika eneo hili la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Ni wenyeji halisi waliozaliwa katika ardhi hii na kuishi pia kisheria. Kwa hiyo ninachotaka niambie serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwamba serikali imepania kuhakikisha inapora maeneo mengi ya wafugaji, maana wenyeji Wamasai wanapitia changamoto katika maeneo ya Monduli, Wamasai wanapitia changamoto katika maeneo ya Kiteto, Wamasai wanapitia changamoto katika maeneo ya Longido, Wamasai wanapitia changamoto katika maeneo ya Loliondo. Kwa nini? Ni kwa sababu Wamasai ndio wamewatunza wanyama, na hivyo basi serikali imeona hakuna namna nyingine ya kuendeleza uhifadhi zaidi ya kupora maeneo ya wafugaji. Kwa hiyo ninaitaka serikali, kama wenyeji tunaoishi ndani ya hifadhi, tuna haki ya kuhudumiwa, kupata huduma za kijamii, lakini pia tuna haki ya kuishi ndani ya hifadhi. Hatujaingia hapa kwa bahati mbaya. Asanteni. Mimi naitwa Shaa Lakara.
Asante. Mstari Ngawa Kunyu ni mwakilishi wa vijana kata ya Alalilai. Leo ni siku ya urithi duniani ambaye Ngorongoro ni mojawapo ya sehemu hizo. Lakini pamoja na furaha kubwa ambayo walimwengu wote wanaiona na kuisherekea, lakini kama sisi wenyeji ni kama tunaomboleza. Miaka 3 tangu sasa tumekatazwa miradi za maendeleo hasa hasa za ujenzi. Lakini nizungumzie swala moja. Tangu wananchi hao sakata hili lilipoanza la kuhamisha watu kwenda Msomera, isituathiri sisi tunaobaki, kwa sababu kuna vyoo vya wanafunzi ambavyo vimeharibika, lakini ukijaribu kurepea havikubaliwi. Lakini lingine, naomba tujue sisi wananchi wanaobaki katika hifadhi ya mamlaka ya Ngorongoro, tujue hatima ya maisha yetu, kwa sababu haiwezekani ninakaa tu sijui serikali yangu inanitakia maisha gani, wakati mimi nakaa tu leo picha nipitie wageni. Sisi ndio tumekuwa walinzi wa hifadhi hii, tumewalinda wanyamapori, hatujawahi kuleta malalamiko yoyote, lakini sasa tu kama hukumu